Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya Eid Mubarak, lakini pia kuna moja ya issue ambayo imetokea kabisa ambayo ilikuwa katika masikio ya watu na watu wengi walikuwa wakijionea hata kwa macho, ni kuhusiana na Harmonize kuwa na ukaribu kabisa na Esma Platnumz, na watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba ukaribu wao labda unatokana na kitu gani, labda ni kitu gani ambacho kinasababisha labda kuwepo na ukaribu mkubwa wa design hiyo hapo. Lakini pia tukiwa katika kabla hatujafika katika mfungo wa Ramadhani, kuna mambo ambayo yaliwahi kutokea hapo awali kwa Esma Platnumz, labda kwamba familia yake msamaha, na watu tulishindwa kuelewa kwamba msamaha ule ulikuwa ni msamaha wa namna gani ambao alikwenda kuongelea, tukashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho labda kilikwenda kutokea katika hilo hapo. Lakini pia tukiangalia Harmonize ni mtu ambaye alikuwa under record label ya Wasafi na baadaye akawa ametoka na kuanzisha Konde Gang. The way baada ya Harmonize kutoka au kuweza kuwa na ushirikiano kabisa na Wasafi, the way kila watu, kila genge ilikuwa ikijitegemea na kufanya vitu vyao kwa kila genge ilikuwa inajitegemea na kufanya mambo yao kipekee. Katika hilo pia ilikwenda kuonyesha familia ya Harmonize pamoja na familia ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa ni bosi wake hawakuwa na ushirikiano na wala hawakuwa na maelewano kabisa, kwa sababu kila mmoja alijitegemea na kufanya mambo yake kibinafsi. Lakini katika hiyo kuna moja ambayo Harmonize leo ametuchapa kabisa, ambayo ni Eid Mubarak. Harmonize ametuchapa baada ya DJ7 kutoa wimbo pamoja na Single Boy, akamwisha pia Esma. Lakini pia tukiangalia posti ambayo Harmonize amekwenda kuiposti leo katika page yake ya Instagram, amekwenda kuzungumzia swala nzima la Esma Platnumz kuonyesha kuwa na ushirikiano na Harmonize na mpaka leo wana ushirikiano mkubwa. E bana, jiulize sasa ushirikiano huo ni wa namna gani wakati watu kwa tukizungumzia kuwa wana ushirikiano wa kimapenzi. Leo bana imekuwa open, labda tusome kabisa kile ambacho Harmonize amekwenda kuandika. Harmonize amesema kwamba Eid Mubarak my people, DJ7 worldwide, Every Single and Esma. E bwana, hapa amemtag, ameonyesha kuwa ngoma hii pia Esma anahusishwa. Wahau Dada Platnumz so hahusishwa kwenye ngoma ambayo Harmonize pia anahusishwa. So akawa amesema kuwa say yes out now, I didn't want to say this but I have to give shout out to the queen, those feminine voice at the baby Rado, that I can see them, there are two. Here's Esma Platnumz, don't it thanks for the pure love and friendship. Shama, God bless you. Link on bio, Shopa TZ made me to this. Yeah, haya yalikuwa ni maneno ya Harmonize ambayo amekwenda kuandika katika page yake ya Instagram kuonyesha kuwa katika ngoma hii ambayo DJ7 ambayo amepiga na Single Boy, pia voice au sauti ya Esma Platnumz inahusika na imekwenda kuimba au imekwenda kusikika katika ngoma hii hapa, na hiyo imekwenda kuonyesha kuwa ni jinsi gani Diamond Platnumz hatakwenda kupendezwa kabisa na kitendo kama hicho cha Esma Platnumz kuweza kuingiza sauti au kuhusika kabisa katika ngoma ambayo ipo katika upande wa pili wa Konde Gang. Lakini pia hiyo inakwenda kuonyesha kuwa ni jinsi gani Harmonize pamoja na Esma Platnumz bado ukaribu wao hupo, japokuwa labda misamaha ilitokea ile ambayo Esma alikwenda kuomba familia yake, lakini pia bado ukaribu hupo na inaonyesha yawezekana huo ukaribu utakuwa ni ukaribu ule ule ambao tulikuwa tukihisi kuwa ni ukaribu wa kimapenzi. E bwana, labda tusubiri tuangalie Esma Platnumz ni kitu gani atakachokijibu, lakini pia tumeshaangalia katika ukurasa wake wa Instagram Esma Platnumz kuna kitu ambacho amekwenda kukiongea. Esma Platnumz ameandika love sound different. Ina maana amekwenda kuonyesha, yawezekana amekwenda kujibu kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekwenda kukiongea, kuonyesha labda familia yake pia wasiweze kuwazika au kuona vibaya kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekwenda kukiandika. Amekwenda kuongea kuwa love sound different. Yawezekana labda sauti ile ikawa tofauti au ikawa vipi. Ni kitu ambacho Esma Platnumz amekwenda kuandika pia kwenye kurasa wake wa Instagram. E bwana, labda tujiulize wote kwa pamoja kwamba huu karibu wa Harmonize pamoja na Esma Platnumz utakuwa ni ukaribu gani? Tunaamini kuwa yawezekana utakuwa ni ukaribu wa kimahusiano kabisa, au wako katika mahusiano ya kimapenzi au watu, lakini hawataki kuweka public Kulingana na kile ambacho Harmonize alikwenda kutoka kwenye record label ya Wasafi. Bwana, labda nikuombe achia comment yako, uweze comment pia, lakini pia tunasubiri ni kitu gani ambacho kitakachoendelea, how Diamond pia atakwenda kuongelea kitu gani kuhusiana na hili swala ambalo limezuka siku ya Eid Mubaraka. Bwana, labda nikuombe tu mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment channel.